E bwana, mtazamaji wangu wa Zamo TV, leo Kiredio tumekuja hapa mtaani. Of course sipo peke yangu, nipo na Salma Msangi. Ya, tumekuja hapa kukutana na dancers kama tulivyokuambia hapo mwanzo, na Kiredio leo bana kimefika mtaani. Kwa hiyo tuna mengi ya kusikia, tuna mengi ya kujua mtaa unataka nini, na tumekuja na mada kuntu kama kawaida yetu. Mada ya leo inasema kwamba mitandao ya kijamii ina mchango gani kwa vijana, na vijana ndio watu wengi wanaoitumia sana hii mitandao ya kijamii. Sasa leo hawa ni dancers na tutaenda kuwasikia wote, watajitambulisha, tutaenda kuwajua, then tutapiga story mbili tatu kuhusiana na dancing. Lakini nikukumbushe wadhamini wetu ni Mzuma Printers, lakini pia Infinity Studio, bila kusahau Yoas Creative Solution. Majina yangu ni BRMB04 Salma chochote.
Yeah, Salma Msangi hapa The Real Home of Entertainment, and leo watu wengi wamezoea kutuona tu tupo ndani, so leo tumeamua kubadilisha location na kama mnavyoona tupo nje. So leo tupo na madansa and tupo sio tu madansa, tupo na Kizzpiano pamoja na Madoka. Hawa watu walikutana vipi? So leo kwenye Radio Station The Real Home of Entertainment tunaenda kujua walijuanaje, and sasa hivi nitawapa time ya hawa madancers kusema ya kujitambulisha wao ni kina nani hivyo. Tukianza na wewe, unaitwa nani?
Mimi najulikana kama Uncle Bene, ni dansa wa La Tatu B.
Anko Beni, ehe, na wewe?
Kid Africa dancer la Tatu B.
Unajitambulisha jina lako?
Show Vibe hapa La Tatu B.
Your name?
Jina langu ni Madoka.
Madoka, eh.
Shoboy Kizzpiano.
Okay, wana kama walivyowasikia hapo wote wameshajitambulisha. Sasa wanangu hapa Kizzpiano, Madoka, Show Vibe pale. Uncle Bene, nani?
Kid Africa.
Kid Africa, au sio? Kwa nini ulijiita Kid Africa kwanza?
Hiyo jina yani ni kama motivation fulani hivi, unaelewa?
Motivation ya nini tena mzee wangu?
Kuna kama motivation fulani hivi, hapo watu wamelikubali sana hilo jina.
Unaelewa maana ya motivation lakini?
Naelewa.
Yaani kama mvuto. Mvuto au sio?
Mvuto.
Anyway, Kizzpiano, mitandao ya kijamii, maana umekuwa mtu famous, popular sana, watu wanakujua, wasanii wanakujua, ni media zinakujua pia, watu wengi wanakujua. Kwa hiyo mitandao ya kijamii unaiongeleaje kwa vijana, kwa sababu watu ndo watu wanaoongoza kwa kuitumia, kwa vijana wanaoongoza kwa kutumia mitandao ya kijamii
Yaani mitandao ya kijamii
ina mchango gani kwa vijana?
Kwa upande wetu ina mchango mkubwa kwa sababu ndo hiyo hiyo mitandao ya kijamii ndio iliyofanya mpaka wewe umeniona Kizzpiano wapi.
Mimi wala kujua.
Yeah, umenijua sawa, lakini hao watu naozungumzia wanaonijua ndio wamenijulia hiyo mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kitu kimoja safi sana, yani ni kitu kinacho, yani sijui nikuelekezeje, ila ni moja ya kitu safi sana ambacho kimeweza mpaka kutufikisha hapa. Yeah, kwa hiyo tunawashukuru walioleta mitandao ya kijamii, walioanzisha pia. Yeah, kama hivyo.
Nitakurudia. Madoka, naomba niambie some impacts of social medias.
Impact of
No, I mean importance.
I think endelea ni mzuri. Kila siku you should post every day. You should find watu wanapenda nini. Ni nzuri.
Unajua pia kuongea Kiswahili eh? Okay, swali lolote lingine?
Okay, mimi na swali kwao hawa, kwa nini walijiita La Tatu B? Tukianza nawe Kid Africa, kwa nini La Tatu B?
Kwanza ningependa kuambia wewe mwenyewe unaona nguo tulizozivaa hizi, unaelewa?
Yeah, nimeona.
Huwezi kujiita tu jina la mtaani. Lazima tujiite jina la shule. Tukaona shule zipo nyingi. Shule zipo nyingi, tukaona tujiite darasa.
Darasa. Kwa La Tatu B, nani aliyetoa idea kati yako wewe, huyu ama yule mkaka?
Kaka mkuu pale.
Kaka mkuu anaitwa nani?
Show Vibe.
Okay, mi pia nihamie kwa Kizzpiano. Watu wengi sana wanatamani kujua wewe na Madoka mlikutana wapi, na kama tunavyojua Madoka si mkazi wa Tanzania, ni mtu kutokea Japan na hizi, si ndio? Sasa watu wanatamani kujua mafanzo wako wewe, mkozi, watu wengi wanakufuatilia. Sasa mlikutanaje wewe na Madoka? Yaani hivyo the first time nakutana ilikuwa ni wapi?
Tulikutana dance class Arusha. Lakini labda niseme ni mipango ya Mungu tu, kwa sababu mimi mwenyewe kwanza kama mnavyojua nyumbani sijasoma. Sio kwamba najua kwamba lugha sijui nini na nini. Yeah, ndio hivyo tu, ni mipango ya Mungu pia kukutana na yeye na kuwa mpaka hivi sasa.
Kwa hiyo sina jibu jingine tofauti na hilo labda.
Okay. Okay, sawa. And okay, mlikutana dancing class, si ndio? Sasa natamani kujua mtu wa kwanza ambaye alimuadmire mwenzake ulikuwa ni wewe ama alikuwa ni dada hapo?
Hilo swali muulize.
Okay, ana ni Kiswahili anafahamu. Okay, Madoka, mlikutana dancing class, si ndio? Sasa okay, ya wewe na huyo. Sasa natamani kufahamu wewe ama yeye, nani alimuadmire wa kwanza? Yani wewe ndio ulimuanza yeye ama yeye ndio alikuanza wewe?
Yeye.
Yeye ndo ali Okay. Okay, and Kiss Piano.
Mpaka kapele.
Kizzpiano. Okay, watu wengi yani ni watu wengi wana imani ya kuwa kwa vile dada yetu hapa ametoka Japan kidogo kule kwao, kama tunavyojua Japan ni nchi ambayo imeendelea, si ndio? Sasa watu wengi wanatamani kufahamu wewe ama yeye, nani anayemtunza mwenzake? Ya kwenye matunzo hapo, ama mnatunzana yani?
Ya, tunatunzana, hamna mtu anayemtunza mwenzie.
Lakini katika jamii inaaminika kwamba kaka wengi ndio watu wa kwanza kuwatunza wapenzi wao. Sasa wewe kwako mbona kama imekuwa tofauti kwamba yani mnatunzana?
Hiyo ambayo inaaminika kwamba wakaka ndio wanawatunza ni kwa Tanzania tu.
Ya wakaka Tanzania kwa nchi nyingine ni tunatunzana,
Tunatunzana, hatuwatunzi.
hamwatunzi. Okay, tukihamia pia kwako wewe, nimeona umefanya kazi hapo na Kizzpiano, so hakuna dansa mwingine ambaye umemwona tofauti na yeye?
Hapana, wapo wengi sana.
Ama labda alikuwa admire nini, yani alikuwa yani ulitamani kufanya, yani kwa nini yeye na sio watu wengine?
Hiyo hapo tunaongelea ni upendo wa mtu kwa mtu fulani. Mimi namkubali mtu fulani, namkubali Kizzpiano. Kwa hiyo nilikuwa na wish kufanya naye kazi, ndio kama hivyo.
Okay, turudi
Tu switch kidogo kwenye mada yetu hapo.
Yeah.
Mara ya kwanza nimepiga story hapa wakaniambia kuhusu mitandao ya kijamii. Nyie nije kwa La Tatu B, si ndio jina lenu?
Ndio.
Mpe mic kidogo nimpate. Sasa hii La Tatu B mzee wangu.
Ndio.
Mtu anapoona hivi, maana umetumia gharama, nikianza na shati kama shilingi ngapi hivi?
Ila hapa shati ni sikushona. Ili shati ilikuwa la shule, nimemwomba mdogo wangu.
Bei yake?
Bei yake 12,000.
12. Hapa
Hapa tumeshona 18,000.
18. Kiatu chini au ulikuwa
Hiki kiatu kinajulikana.
Bei yake nini?
Hii hapa bei 80,000.
Okay, basi 80,000 sawa. Sasa mzee wangu, umeshona hivi yote kwa ajili ya kukuza kipaji chako, sio? Au kuna impact nyingine?
Hapana, kukuza kipaji changu. Na kufanya julikane kwa watu.
Hii yote ni kwa ajili ya uposti Instagram, TikTok pia. Mitandao ya kijamii sasa inakulipaje? Baada ya kufanya hivi, umeshona hapa, umefanya kila kitu gharama. Hebu mwambie yule ambaye anakuangalia hivi sasa, anakuona umetumia gharama na nini, umwaminishe kwamba kupitia hichi ulichokifanya kushona na nini kina impact, yani kina matokeo mazuri kwa siku za mbeleni au siku za hivyo.
Hichi hapa kitu tunachokifanya, kwa mfano kushona hizi sare kujiita La Tatu B. Kina, yani kwanza yani umesema kwenye mitandao ya kijamii inatufanya tuonekane. Umeona? Twende tuchukulie mfano hapa kaka Akizi alikuwa hajui kama sisi tunajiita La Tatu B, amejua kupitia mitandao ya kijamii. Kuna kaka yetu Samkidi, watu wengi wametujua kupitia jina la Tatu B.
Kuna time labda napata show za nje ya wilaya, mkoa.
Nje ya mkoa bado tujapata, ila umumu ndani tumepata show nyingi sana.
Mipango yenu ni nini?
Mipango yetu kwenye
Mipango yenu labda siku za mbeleni kwa kupitia hiki mnachokifanya.
Mipango ya mtu, yani mipango ya mtu hata yeye ni kutoboa.
Kutoboa. Sawa, nimpate hapa Uncle Beni kidogo.
Ndio.
Nikuchokoze mzee wangu. Imetokea leo dili la kwenda Dar es Salaam, labda kuseme kwa msanii yoyote yule. Uko tayari kuacha geng lako hapa na kuchomoka, na mmeshafanya sare, mmeshona, mmekubaliana, mmefungua account na nini?
Hapo kwa kweli hapana. Kwa mimi naamini kuna kundi kama kwanza kufikia tu kuanzisha kundi. Kama tumekubaliana tunakuwa pamoja, kama kuna mafanikio yetu tutakuwa pamoja.
Kwa hiyo huwezi ukaenda?
Siwezi kwenda bila kundi langu.
Mleta Kizzpiano, kuna swala la uchokozi huku mzee wangu. Nimemwambia mzee hapa sawa. Imetokea dili bana. Kaitwa na Chino Wanaman au kaitwa labda na nani, labda tuseme WCB pale. Aitwa aende kuwa dancer wa pale. Mama akasema kwa sababu ana kundi na ameshashona na nini na sare, haondoki.
Wewe hiyo kitu ni kweli hiyo mzee wangu.
Kwani yeye ana dance kwa ajili ya nini? Labda nimuulize.
Ehe, una dance kwa nini?
Dance yake ana dance ili iweje au una dance kwa nini?
Ili iweje dance yako?
Mimi na dance, unajua kuna vitu vingi kwenye maisha. Mimi na dance, napenda kwanza kudansi. Kwa hiyo mimi nimeridhia kuanzisha kundi na watu fulani. Kwa kitokea mtu mimi akaniambia sijui niende sehemu fulani, inakuwa sio poa, wenzangu watajisikiaje hapo?
Kama unaweza kung'ang'ania labda kuna kitu na yeye unajua kila mtu ya huwezi kumbadilisha, kuna kila kitu ambacho analenga na anafanya kitu kwa sababu, kwa hiyo huwezi kumbadilisha.
Sawa, naomba nikuingizie swali lingine hapo.
Yeah.
Mitandao ya kijamii ni moja kati ya vitu ambavyo vinamkuza mtu jina, umaarufu na nini, vinamtengenezea pesa, si ndio tunavyoamini hivyo?
Yeah.
Sawa. Sasa inakuwaje ngumu, sawa, kwa mtu aliyoko huko mikoani, wilayani, inakuwa ngumu yeye kutoboa zaidi ya aliyoko Dar es Salaam? Unadhani changamoto ni nini labda?
Changamoto ni kwamba huku huonekani, ni unacheza lakini Yeah, locations zinakuwa haziruhusu.
Lakini si unatumia mitandao ya kijamii.
Simu kwanza unachotumia inakuwa ni hafifu, yani kuna vitu unavikosa, ni tofauti na ukiwa Dar es Salaam.
Okay, and watu wengi sasa hivi tuassume nikipata mpenzi lazima labda nimtambulishe kwa marafiki zangu, kwa ndugu zangu. Sasa na wewe kwako ipo hivi, labda anafahamika kule kwenu, labda aidha na kaka yako, baba yako, mama yako hivyo. Ushawahi kumtambulisha kwenu?
Niambie mama.
Ndio. Familia yangu wanajua wote yeye. Alafu mama yangu na yeye ni aliongea.
Okay, washaongea. Okay,
Wanampenda.
Wanampenda. Okay, ni vizuri. Wewe ni dini gani? Religion yako, wewe dini yako ni ipi?
No.
Kule hakuna dini au?
Hakuna.
Hakuna. Okay, kwa hiyo Kizzpiano, wewe ni Muislamu ama Mkristo?
Mimi Mkristo.
Wewe ni Mkristo?
Yeah.
Mbona kama nisha kusikia story wewe ni Muislamu. Sasa mbona kama unataka kutufita ama ni story tu alafu na wewe ni wewe, si ndio?
Kuna mimi na kuna story. Nyumbani kwangu hamna Muislamu, nyumbani kwangu wote Wakristo. Kwa hiyo
Okay, wote wa Kristo. Sasa labda okay, mapenzi yenu unatamani yafike wapi? Yaani unatamani muoane kabisa ama hivyo? Yaani unatamani mapenzi yenu yafike wapi?
Yeah, mipango ipo, tutaoana Mungu akisaidia, atupe uzima. Yeah, kama hivyo mipango tunayo ya kuoana miaka zijazo. Yeah, kama mnavyoona yani.
Okay, mimi natamani pia utuambie ni kitu gani ambacho unakipenda sana kutoka kwa Madoka hapo. Yaani kitu gani ambacho huwa unakipenda zaidi? Labda ni heshima, labda uzuri wake, yani chochote, kitu gani ambacho unakipenda?
Na cha kwanza kama unavyoona bwana, mtoto mwenyewe anaruhusu mrembo. Ni mzuri kweli au unakosea jamani?
Hapana,
Ya, mtoto ni mzuri, moyo wake sio mbaya, ni mzuri, ni mtu mzuri mwenye roho safi, ana heshima, respect kama yote mnavyoona, kama mpaka kakubali kuja nyumbani kwetu, so jambo dogo. Kwa hiyo ni tumefika mbali na mimi nampenda kama unavyoona.
Okay, Madoka, ni sasa hivi mna miaka mingapi toka mwanze mahusiano? Yeah.
Mwaka
1.5.
1.5.
1.5. Okay, Bino, wewe una swali gani kwao?
Before hatuja sign out, maana hichi kipindi kina kama dakika 30 20 fulani hivi. Tupige story kidogo kuhusiana na wasanii kidogo tugusie. Hivi kwako Kizzpiano, tunaona mabifu tofauti tofauti yanatokea hapa. Diamond hivyo, Mbosso, nani na nani. Lakini Kida siku moja aliwahi kusema kwamba pia dancers huwa mna mabifu wa mpendani. Hiyo mzee wangu imekaaje kwako?
Kwa mimi sina beef na Lankida, ananiitaga one time moja dance class kwake na tunafanya mambo. Yeah, kwa mimi sina ugomvi na dancer yoyote, sina ugomvi na msanii yoyote. Yeah. Na mimi lebo yangu ni Wanamani. Kwa hiyo ndio hivyo, labda nina mipaka tu kama hiyo.
Kwa mko fresh kabisa.
Kwa mimi nimetulia, nina mipaka yangu fresh, sina ugomvi. Pesa itakujia pale utakapokuwa, utapokuza akaunti zako. Pesa itakujia. Yeah, ni pale utakapokuwa famous I see. Huwezi ukawa na pesa ukiwa hamna mtu anayekujua, kwa sababu utapata kazi za matangazo, kwa sababu kupitia Dance naweza nikafanya tangazo lolote kama ulivyoona niliwahi kupata kazi ya techno, nishafanya nao kazi na nikupitia TikTok yangu ilivyokuwa. Wanajua nikiposti kitu lazima watu wataona wengi. Yes, nilipata kazi. Kwa hiyo na I think ni jinsi unavyoendelea kukua, yani ukuaji. Huwezi ukapata hela ukiwa kwa sasa. Kwa sasa hivi utapata hela lakini kidogo sana, yani utafanya kazi kubwa. Kama mnavyojua si madansa tunavyoteseka, tunafanya kazi kubwa sana lakini malipo yetu waga ni kidogo sana. Lakini jinsi unavyoenda kukua brand, yani naongelea jinsi unavyoendelea kukua na kiasi chako kinaendelea kukua, yani ndio hivyo unaendelea kupata pesa.
Sawa, mfano huko pale Wana Man Gang, then mkaitwa kwenye show ya harusi, huwa pia mnahudhuria kwenye show za harusi?
Man Gang show ya harusi labda ni, yani harusi iwe ana, yani si ni kazi na yenyewe. Wakimuita mzee pale ni show wa confirm bei, tunaenda kufanya kazi, hamna shida kabisa.
Okay.
Shida si ni fedha tu sisi, yani tuangalie kwamba hata kama ni hapa mkiconfirm nini na wakubwa, kazi tunafanya.
Nafanya. Kwako Madoka, ni msanii gani wa Tanzania unayemkubali kwamba unamuappreciate, yani ujembe jembe jembe msanii?
Chino Wanaman.
Hey, Chino wana huyo tu au kuna mwingine?
Na Kizzpiano. Na
Huyo pia anaimba.
Mdogo Sajenti.
Mdogo Sajenti.
Alafu Diamond.
Diamond.
Alafu
Hebu unaweza Wanatosha.
Yeah, wanatosha.
Napenda Kenzo.
Kenzo.
Navy Kenzo.
Eddy Kenzo au na Vikenzo?
Manzese.
Oh, sawa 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 na Vikenzo. Unaweza ukatuambia labda nyimbo yoyote hapa ya Mdogo Sajenti, labda Chino nani? Can you sing?
Samsung.
Any song?
Tunakuja kama mazombi.
Bana, ilikuwa noma sana, ilikuwa noma sana.
Natamani Madoka tuambie nakupenda kwa kilugha chao. Yeah. How you pronounce nakupenda in Japan?
Daisuki.
Daisuki. Daisuki.
Nice. Okay, bwana, nadhani ni time letu la sign out na tumepiga story mbili tatu kuhusu mitandao ya kijamii. Tulikuwa na mnajiita darasa la tatu
B, nadhani ungempa akajitambulisha vizuri.
Tukiwa namalizia, tambulisha akaunti yenu pia. Nini mnafanya?
La Tatu B tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii TikTok unapata kwa La Tatu B, IG, Instagram hapo unapata kwa La Tatu B, and YouTube unapata kwa La Tatu B hivyo hivyo. Yani mitandao yote tu unaipata kwa La Tatu B.
Na show za harusi labda na nini, hapo unaweza kutaja namba.
Kwa show za harusi kama ukiwahitaji La Tatu B unapata kwa namba za 07 85 56 08 64.
Unatupata kwa
Nice tu ndio hivyo.
Chochote cha kusema kwa niaba ya
Na mimi nawatia moyo, niko nao, wamefungua akaunti na wasapoti. Najua ni ndugu zangu, nimeanza nao muda mrefu, lakini ni mipango ya Mungu, si unajua ya kila mtu ana njia zake. Niko nao pamoja, nadhani siwapingi, unaona mpaka sasa hivi niko nao, kwa hiyo hamna shida. Ni kwa chochote niliwaambia, wakiwa na shida nimewasaidia pia kutengeneza sare zao hizi, kuna mchango wangu kiasi. Yeah, of course nawakubali kwa sababu ni ndugu zangu pia, unajua tulipotoka. Yes.
Sawa, umesema
Mungu awasaidie, tutafika mbali.
Umesema nakupenda kwa kilugha cha Kijapani ni?
Daisuki.
Daisuki. Tutafunga nayo hiyo ehe. Huku chochote cha kusema labda?
Yeah, majina yao tu wanapatikanaje TikTok ama Instagram?
Mimi jina langu napatikana TikTok ni Anko Bene.
IG,
IG Anko Bene pote.
Wewe?
Kwa majina na nili Instagram Kid African, TikTok Kid African, Facebook Kid African, Thread Kid African.
Anything malizi?
Anything, mimi nawapenda sana na nimefurahi cause Madoka nilikuwa namuona tu Instagram and leo Nimemuona, kwa hiyo na furaha sana. So napenda tu kuwakumbusha watu wasiache kufuatilia kipindi cha Kiredio Session because this is the real home of entertainment. And leo tulikuwa na madansa. I hope umeenjoy na umejifunza kitu. So tuna sign out kama hivi, and before ku sign out bana, natamani madansa wetu hapa wadansa hata kidogo bana, si ndio eh?
Hivyo Daisuki.
Yeah,
Unatakiwa uambie watu kwamba Daisuki.
Yeah, Daisuki tunawapenda jamani kwa Kijapan. Ni nini?
Daisuki.
Yeah, Daisuki ni nini?
Daisuki.
Okay, yeah.
Bwana, sawa sana, sawa sana mwanangu.
Yeah, pamoja sana.
Mfanye chochote kitu basi au
Yeah, watudansie. Yeah, watudansie. Madogo.
Fungue wenyewe wenyewe nadhani basi.
Fungue, sasa vibe hapa
Fungue wenyewe wenyewe. Sasa kwa nini wenyewe mnatusikilizia sisi?
Nyie mnaweza
Fungue na nyie hata kidogo tuone kwa nini mnatusikilizia sisi?
Yeah.
Haina noma, haina noma, haina noma. Oya, tumeu
Kwa dansi hawa.